Ninachoomba mimi nawaambia mashabiki wa Yanga kabisa, wakiniona mimi lile neno la kupendaga kunitia maneno mimi silitaki. Nitakuja kupelekwa jela siku nitakuja kumtia mtu ngumi. Nakwambia kusema ukweli, mimi kwenye meseji kwanza, kutuma meseji sijui, kufungua meseji sijui niangalie sijui, sijui kufanyaje, sijui kutuma hizo kufanya hivi vitu vyote sivijui. Ndio maana hata simu za teachers nashindwaga kuangalia, sijui ufanye hivi utume hivi, nashindwaga, vinanishinda. Natumia 35,000. Akaniambia mama, haya mzigo huo utumie tu, kula unachotaka. Kwa hiyo ninachosema ni zote hizo hela zangu nimeongezea msingi, ninavyokuambia sikufichi.
Anaitwa Rehema Kamburuta Bakari almaarufu kama Mama Bocco. Kama ukiwa mfuatiliaji mzuri sana wa kuangalia vipindi vya michezo au kuiangalia Simba, huwezi kumkosa Rehema Kamburuta Bakari, Mama Bocco. Mama Bocco leo amekuja na story nyingine kabisa. Kwanza, cha kwanza ambacho kimenifurahisha mimi ni kwamba kaniambia anataka kuzungumza neno lake, alafu baada ya kuzungumza neno lake tunaendelea na interview yetu. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjani, nikimwonaga Mama Bocco nakuwaga very excited. Mama Bocco, mambo vipi?
Oh, Safi za saizi.
Salama za nyumbani?
Nashukuru Mungu mwanangu, si jambo kabisa, niko fiti.
Jana umenipigia simu umeniambia una jambo lako unataka kuzungumza, kabla sijakuuliza la kwangu. Ndo ni sasa nikasema njoo tuzungumze, maana umekataa kuniambia kwenye simu jambo lako ni jambo gani ambalo unataka kulizungumza ili wananchi na watu ambao wanakufuatilia na mashabiki zako wapate kukusikia.
Na jambo langu afu linaniuma linanikera sana. Jambo langu la mwanangu Haji Manara, mwanangu, mdogo wangu, kakaangu au mshabiki wangu. Kinachonikera kwanza kwa Manara, niliongea mimi nikamsifu, amepata demu mzuri ZAYLISSA, amuoe. Mimi nilikuwa nimemfuatilia, namtaka, nilikuwa nataka siku ya harusi yake nimuone yule demu. Lakini alichoniuzi mdogo wangu aje au kakaangu au mwanangu kukosa kuja kunifuatilia mimi ili niende kwenye harusi yake, kwa kweli kanikera sana. Hicho kitendo sijakipenda. Nimemwona kama vile mimi yani kama kanidharau, alafu yani kama kanionyesha picha mbaya ya kusema kwamba anataka nione mimi, kwa sababu kila mtu alikuwa ananifuatilia mtandaoni, oh Mama Bocco mwanao Ali Kamwe anakutaka. Kashaniambia kila kitu. Ningependeza mimi siku hiyo, ningevaa wigi la 300,000, ningetia makeup ya 200,000, ningefuatwa na gari ya Haji Manara TV. Lakini kilichonikera mdogo wangu au kaka yangu au mwanangu kunisambazia mimi, alafu hakuna kitu ulichonifanyia hicho. Kwa kweli umeniuzi sana Haji, umeniuzi kwa sababu siku ya harusi kila mtu ananiuliza, we Mama Bocco, we si Manara alikwambia anakuita we Mama Bocco? Yani kila mtu alikuwa ananiona mpaka nikawa naona aibu. Manara nakwambia kama mdogo wangu, kaka yangu, mwanangu, maana sikujui ulivyozaliwa, lakini nahisi mimi ni mkubwa kwako. Kitendo ulichonifanyia kwa kweli umenikera, umeniuzi, umenitia kwanza aibu. Nazomewa mtaani, oh, Manara alisema anakuchukua uende kwenye harusi yake, vipi? Mbona leo harusi imetimia uonekane? Kila mtu mtaani alikuwa ananisema. Kwa kweli hicho kitendo Haji, hujanitendea haki. Hujanitendea haki, umenifanya mimi nasemwa mtaani, mimi natukanwa, mimi nafanywa nini. Hicho kitendo Haji, kwa kweli nakwambia kama mwanangu, mdogo wangu, kaka yangu, hujanifanyia haki. Umeniacha mimi nazomewa tu mtaani.
Mwenyewe ulikuwa siku ya baada ya harusi ya Haji Manara ulikuwa ukijificha tu ndani kwa sababu wengi wao walikuwa wanaamini kwamba utakuwepo kwenye ile harusi.
Ndio hivyo, ndio maana nikakwambiaje watu walikuwa wananichamba, wananiambiaje, oh, mbona hatuja kuona? Maana Haji mtu maarufu, tungekuona pale kwenye TV kama ulivyokwenda kwenye dokumenti ya Ali Kamwe.
Inaitwaje?
Dokumenti. Sasa watu wakasema sisi tungejua tungekuona kama alivyokuchukua mwanao Ali Kamwe kwenye dokumenti yake, tumekuona kweli kote kote. Sasa tunakushangaa Haji Manara kakuita, hatujakuona wala nini. Sasa watu kila mtu, Mabocco mbona hatujakuona? Lele maneno kama unavyojua mtaani, hatujakuona. Sijui nini na nini. Nikasema jamani, Yaani mpaka ikabidi mimi nijitetee, nikasema jamani mimi nilikuwa naumwa ndio maana sijaenda. Wewe muongo. Sijui. Sasa namwambia Haji umenitia aibu kwa kitendo cha kusema utanichukua mimi. Maanake kila mtu kwenye huo mtandao kaona na kila mtu alikuwa ananifuata pale nyumbani. Ah, Mama Bocco. Baada ya kuisha hiyo shughuli yenu kila mtu ananifuata ananiambia Mama Bocco mbona hatujakuona? Wakati Haji alikualika. Mbona hatujakuona? Kila mtu mbona hatujakuona? Mbona sasa hichi kitendo mimi kimenikera Haji kama mdogo wangu, mwanangu, umeniuzi sana, umenitia aibu sasa mimi nimepata aibu kule midizini ninakokaa nimepata aibu. Watu wengi wananizomea, oh Haji kakugilibu tu mbona hujaenda? Wakati katoa mitandaoni kila kitu, wigi, sijui nini, nguo, imekuwaje hujaenda? Sijui. Sasa mimi nimeshindwa la kujibu sababu kila mtu ananiambia wewe ulitangaza utanifanyia hivi hivi hivi. Kwa hiyo watu mtaani nimezomewa, nimejitahidi kujificha ndani ya wiki 2 ili niepushe hii aibu. Ninachokwambia mdogo wangu Haji, umenitia aibu sana, umenitia fedhea.
Kwani Mama Bocco wewe huna nguo mpaka ulikuwa unasubiri upelekewe nguo na wigi? Si labda ungevaa ukamaliza ukaenda pale ungesema kwamba mimi ni mgeni wa Haji amenialika, ungeona kama ungefukuzwa, au ulikuwa huna nguo ya kuvaa?
Sasa ningevaa nguo gani? Kijola? Maana mimi nguo zangu kijola. Kwa hiyo ningevaa kijola niende kule. Alafu naingiaje kwanza bila kukaribishwa na yeye mlengwa bwana harusi, ilibidi ndo anikaribishe mimi. Kwa nitavaa tu kijola niende pale? Ningeanzaje sasa kuuliza na Haji mtu mkubwa? Kwa ningefika tu niulize jamani namtaka Haji. Sio kweli. Ilibidi yeye ndo anifuatilie mimi, anichukue. Bi mkubwa yeye, haya leo ndo mambo yetu. Twende kule. Ningeenda mimi, ningefika pale, ningeangalia shughuli na nilikuwa na kitu changu cha kumtunza. Lakini kantia aibu. Yaani nimechoka, nimechoka Haji, nimechoka.
Ungeenda hata hivi na jezi yako ya Simba.
Sio kweli.
Au unahisi kwa nini labda hajakufuatilia wewe kwenda kule kwenye harusi? Kwa sababu wewe ni Simba na yeye ni Yanga.
Hilo neno alisemekani kwamba kuhusu eti unapomwalifu mtu sehemu kwenda awe Simba au awe Yanga. Mimi Ali Kamwe aliniita kwenye dogomenti. Si nilikuwa Simba? Si nilienda? Na ikafanyika shughuli nikaiangalia ikamalizika mwanzo mwisho. Kwani nilibadilika kuwa Yanga? Si nilikuwa Simba? Si aliniita kama mama yake kwamba nimeenda kuangalia vile vitu, labda na mimi ningejifunza vile vitu ili nikiwa mbele ya Simba na mimi niwafundishe wafanye vile vitu. Lakini sasa yeye amenikosea kwa kunialika, alafu kanialika tena kwenye mitandao. Kwa hiyo aibu niliyoipata ya mitandao mimi kwamba oh, mbona ulialikwa Mama Bocco hatuja kuona, mwanao kakuita, mbona hatuja. Maana ilibidi na mimi nionekane pale, mtu mkubwa kama yule Haji, ilibidi mimi kama alivyonifanya nani Ali Kamwe. Ali Kamwe aliniita, nikaja mpaka kwake, nilitoka naye mpaka kwake, akanipandisha kwenye gari mpaka kwake mpaka ukumbini, na nilishuka kwenye gari yake nikaenda mpaka ukumbini na yeye, nikaingia mpaka kuangalia dokumenti mwanzo mwisho, nikamaliza, nikaondoka zangu. Ilibidi na yeye anifanyie hivyo, japo asingeweza kufanya yeye, angenitumia hata watumishi wake, angenifuata ili niende na mimi nikaangalia harusi nilichokuwa nacho, na nilikuwa na kitu nilikuwa nataka nikamtunze ZAYLISSA, lakini alichonifanyia mimi sijakipenda. Haji kanidharau.
Ali Kamwe alikutafuta yeye mwenyewe?
Ali Kamwe alinitafuta mwenyewe sana, yeye mwenyewe tena.
Alikupigia simu yeye mwenyewe Ali Kamwe?
Siku hiyo niko katika mechi, niko uwanjani Taifa, nilikuwa na mechi Simba sijui na nani, siwezi kukumbuka hilo. Alipiga simu, mimi niko Taifa.
Una namba ya Ali Kamwe?
Nayo.
Akakwambiaje?
Akanambia mama, kwanza alipiga simu sababu mimi nilikuwa simjui. Akapiga simu. Simu ile nilivyoipokea, mama, we Mama Bocco, akamwambia baba. Mimi hapa naitwa Ali Kamwe. Nikamwambia mwanangu, msemaji wa Yanga. Akamwambia baba unasemaje? Na shida na wewe, nataka na mambo yangu na dokumenti yangu, nataka nikuchukue ili uje uiangalie. Lini? Kesho. Nikamwambia baba hamna taabu, hapa sasa niko mpirani, kesho nipigie. Na kweli Ali Kamwe alinipigia asubuhi na akanambia nini quest, si ni quest.
Ufanyaje?
Ni quest na pikipiki. Nika quest. Kweli ilikuwa kama mida ya saa 1 nikaja mpaka nyumbani kwake.
Asubuhi hiyo.
Jioni ile dokumenti ilionyeshwa jioni usiku.
Sasa huko kwa Ali Kamwe ulivaa nini?
Nilivaa nguo zangu, nadhani hata kwenye nani zilionekana nivaa Gauni langu kubwa na mtandio, maana aliniambia mama vaa tu vizuri upendeze.
Alikununulia nguo ya Ali Kamwe?
Alininunulia dela la moja kwa moja. Nadhani katika nini hizi zipo inaonekana. Ne. Kweli nikaja nikafika mpaka kwake, nikapanda kwenye gari yake kweli, tukatoka tukaja huko kwenye dokumenti. Niliingia na nilifurahiwa vizuri na nikasimama naye nikaongea naye kila alipokuwa anaingia, na alikuwa aniachi mama yake. Nikawa nipo naye anapoongea anahojiwa na mimi nipo naye, na akafikia stendi, mbona umekuja na mama Bocco? Akasema huyu ni mama yangu. Au mama Bocco unataka muingize Yanga? Akasema no, huyu ni mama yangu, nimemuita aje angalie dokumenti, hivi vitu ni vizuri, nimemuita mamangu naye awe na umaarufu navyo avione. Kweli niliingia na Ali Kamwe nikaangalia kila sehemu, nilikaribishwa ndani, nikaangalia kweli, niliona ile sio ndio TV sio nini, nikaona dokumenti. Nilifurahi sana.
Mama Bocco, katika swala ambalo huwa hulipendi hasa, kila nikikuuliza ni swala lako la kuolewa. Kwa nini unahisi huhitaji kabisa kuolewa kwa sasa hivi?
Mimi kwa kuolewa kweli sitopenda. Kwa sababu ninachokuambia, nishaolewa, nishazaa watoto, na nilikwambia mume wangu bahati mbaya alifariki. Sasa hivi tupo kifamilia, na unajua mambo ya kifamilia hakuna mtu anayefuatiliana na mtu. Hata ukiwa na matatizo. Si unakumbuka mimi juzi kati hapa niliumwa. Niliumwa kabisa, lakini nilishukuru Simba ilinichangia kwa tatizo langu, nikahudumiwa na nikapona. Kwa kweli, kwa kusema kweli hapo nilishukuru sana. Nilikuwa sina mume na ndio maana nilisaidiwa na nikatibiwa nikapona. Ndio maana nikamwambia sina shida mwanamume, kwa sababu sasa hivi ni wanaume hawa. Mimi umri wangu niliofikia, nishawahi kujaribu siku moja kukaa na mwanamume ndani. Lakini wanaume wa sasa hivi ukikaa nao, mwanamume kwanza akishakujua mwanamke kama mimi nahangaika nafanya biashara. So kwa nani nilikuwa disia, nilikuwa na mwanamume ambaye nilikuwa naishi naye, yeye katika kazi yake kwamba mimi nikifanya biashara zangu ikifikia ule muda wa kulipa kodi alikuwa ananikimbia. Najitahidi mimi mwenyewe nalipa kodi. Kodi ikishaisha ikimalizika, nishalipia miezi mitatu minne, basi huwa anarudi. Nikaamuaga na mimi kipindi hicho ndo nakunywa gongo hatari. Nikaamua nikamwambia ndugu yangu sina shida na wewe. Naomba nikamtolea vitu vyake nikamtupia nje. Nikamwambia sina shida ya mwanamume. Nikashukuru nilivyoingia Simba mpaka sasa hivi ninavyokuambia niko Simba Sports Club. Sina kitu ninachohangaika. Kama nilivyokuambia Mjerumani alinipea kodi. Na ninakwambia sikufichi dhali ninavyokuambia kwa maisha yangu ya Simba. Mimi hapa safari si zimetokea hapa juzi. Nadhani uliona safari Kigoma, Tabora, Mwanza. Nalipiwa na wana Simba, ni wanangu wanaonilipia mimi hela.
Na kwa kipindi kile ilikuwa changamoto yako kubwa ni chakula. Unasema kuna kipindi ulikuwa unakosaga pesa kabisa. Sasa hivi maisha yako yanaendeleaje? Biashara, kwa sababu ulifanya kipindi na mapito ukapata mdhamini ambaye amekupangia nyumba akakupa na hela ya biashara, na sasa hivi umekuwa umesafiri sana kwa muda mrefu, biashara umeacha, unaendelea?
Kwa kusafiri huku hii biashara huwaga nasimama, lakini tangu nilivyoanzia kutoka Kigoma, Tabora hadi Mwanza nilikuwa sipo vizuri kabisa. Lakini juzi juzi ambayo nilikuwa kuna shughuli ya bwana Simba mwenzetu anaitwa Maji, ni Simba Queens, ni msimamiaji wa Simba Queens, acha Baraka, ni msimamiaji wa Simba Queens anaitwa Maji. Alikuwa na shughuli juzi na nilienda. Katika kuenda, mimi huwa ujue nikienda kwenye shughuli za wana Simba sinaga kitu, sababu sina uwezo Zari. Unanielewa? Sina uwezo. Maisha yangu mimi mwenyewe ya kupewa pewa tu. Naambia kweli wenyewe Simba wananijua. Maisha yangu ya kupepewa. Sasa juzi nilikuwa katika shughuli ya ni mwanangu pia wa Simba anaitwa Maji. Tulienda kwenye shughuli yake juzi. Katika kwenda kwenye shughuli yake juzi nilikutana na Ahmedi na Chiko. Katika kukutana na Ahmedi na Chiko nikawa nipo pale kwenye shughuli. Katika kuwa kwenye shughuli na mwanangu mmoja anaitwa Baby Mary. Naomba unisikilize. Ni mtu wa Simba, yeye kidogo ana matawi ya juu naye anajielewa, anaitwa Baby Mary. Katika kuitwa Baby Mary, mimi nilikwenda pale kwenye shughuli, wote sina uwezo, sijui mimi wa sare, sijui wa kutoa michango. Nakwambia ukweli, shughuli zote za Simba sinaga uwezo wa kutoa mimi hela.
Sijui sare, sijui nini, uwaga sina uwezo. Lakini katika shughuli za watu ninazoenda, kuna baba mmoja ambaye anaitwa Dangote, kwa jina yake anaitwa Samiri, ila kwa jina anaitwa Dangote. Uwaga hata shughuli zake nikiendaga, kama kuna sare ananunulia kijola, maana kuna wiki zilizopita kabla hatujaenda Kigoma alinunulia sare, alikuwa na shughuli ya mwanawe, akanunulia kijola 12,000, shughuli ya mwanawe, ni kama mama yake. Kwa hiyo juzi tulivyokuwa kwenye shughuli ya majii ya Simba, alikuwa anamtoa mtoto wake, mimi nilikuwa sina hela, nilikuwa nikakaa sana pale. Bahati nzuri ya shughuli alikuwa Ahmed Ally na alikuwa Chiko. Katika kuwepo wao wote, Ahmed akaniuliza, "Je, Mama Bocco vipi? Tangu umerudi kutoka Mwanza biashara unafanya?" Nikamwambia Ahmed, mimi nadhani nimerudi juzi tu. Na juzi hiyo nilivyorudi kulikuwa na timu, maana ni tumetoka Mwanza Jumatatu ile tulicheza na Geita tukamaliza. Tulitoka Mwanza saa 4 usiku, kaja tukafika Dar Jumanne saa 5. Saa 5 ile tulivyofika Dar Jumanne, Jumatano tulipumzika, Alhamisi tukawa tuna mechi na JKT. Sina nilichokifanya hapo, nilipumzika na nilishakunywa Kesto Ligi nyingi tu. Ilikuwa Jumanne ile mimi napumzika. Ikawa ndo tukaambiwa kwamba Jumatano ile tena mechi na JKT. Nadhani unaielewa. Nikatoka nikaenda kule tukawa kwenye mpira, nikarudi kabisa, ndo nikawa hoi kabisa. Nikaa Jumanne ndo tukawa tumekuja kwenye shughuli. Ahmed akaniuliza, vipi mama? Mbona hivyo? Nikamwambia baba, hapa nilipo sina msingi. Si nadhani mnajua mtu wa Jerumani alinipa msingi. Msingi alionipa nadhani nimefanya biashara. Unajua tena biashara kuna kupata na kukosa. Ile uwezo ukapata biashara kila siku.
Sio kwamba pesa umenywa kwa Ligi.
Ah we, sinywi Kesto Ligi mimi. Kwanza mimi Kesto Ligi miaka yote hata siku moja siinui. Kesto Ligi mimi ninunue? Sio kweli.
Kwa Ahmed akakupa mtaji.
Ehe, nikazungumza pale. Vipi? Nikamwambia baba, mimi sina msingi. Tangu umerudi Mwanza ushafanya biashara? Nikamwambia sijafanya biashara, sina msingi. Akanambia basi mama usipate tabu. Tuko pale pale kwenye shughuli. Akanambia nakutumia hela. Na kweli tuko pale pale, akanitumia hela. Baadaye akanambia umeiona mama, mimi ujue nikwambie kitu. Zari, nakwambia kusema ukweli. Mimi kwenye meseji, kwanza kutuma meseji sijui. Kufungua meseji sijui niangalie sijui. Sijui kufanyaje, sijui kutuma hizo, kufanya hivi vitu vyote sivijui. Ndio maana hata simu za tichi hizi nashindwaga kuangalia, sijui ufanye hivi utume hivi, nashindwaga, vinanishinda.
Ndio maana unapenda sana kupiga simu.
Na nina kimeo hapa, ndio maana hichi napenda kupiga. Sasa hata ukinitumia message, labda mtu tu nimwambie hebu nitizamie message mfanyaje, akinipigia nakwambia ah, hapa Global TV umetumiwa hapa. Unaambiwa njoo, ndio hivyo. Lakini siwezi hata siku moja, sikufichi. Kwa hiyo Ahmed Ally pale akaniambia basi bi mkubwa usipate tabu, ngoja nikutumie mimi msingi. Kweli tuko pale pale. Katuma mimi sijui. Ahmed ananiuliza mama, umeuona mzigo? Nikaitika tu nikamwambia nimeona lakini sijui. Nikatoka pale baadaye nikakaa pembeni nikampa mtu ambaye Simba mwenzangu tupo kwenye shughuli hapa. Nikamwambia hebu nitizamie humu. Akatizama zile message akasema umetumiwa Ali na Ahmed mwanao. Nikamwambia haya, muandikie message mwambie nimesema asante. Sijui. Nikamwambia niandikie message mwambie asante sana baba. Kweli akaandika message, nikienda kwenye nani nikatoa hela. Jana nimeanza biashara. Namshukuru Ahmed mwanangu. Tena namshukuru sana. Hiyo hiyo juzi nilitumiwa hela. Nikapiga simu tena. Mimi si zangu kupiga simu. Nikapiga kwa Ali Kamwe. Nikamwambia baba nina njaa juzi tu. Mwanangu Ali Kamwe ujambo? Si jambo mama, vipi? Maswala sijui nini na nini. Nikamwambia baba nina njaa. Akaniambia mamangu njaa hilo limeisha. Ali Kamwe aliniambia hivyo, njaa hilo limeisha. Aliniambia kweli hata kwenye simu, sema message labda nilikuwa nimezifuta. Akanambia mama njaa tu, nikamwambia hilo limeisha. Nikakaa tu baadaye nikasikia ting ting ting. Na kuja manake ile message ikiingia si ukifanya hivi unaona. Ubonyeza pale nikaona Ali Kamwe akanitumia 35,000. Akaniambia mama, haya mzigo huo utumie tu kula unachotaka. Kwa hiyo ninachosema ni zote hizo hela zangu nimeongezea msingi ninavyokuambia, sikufichi. Nilichosema namshukuru Mwenyezi Mungu, wanangu wananijali, Ahmed ananijali, Ali Kamwe ananijali. Kwa hiyo ninachowapa ni shukrani zangu. Yaani Ali Kamwe ananihudumia japokuwa mimi sio Simba.
Sio Yanga.
Japokuwa mimi sio Yanga, lakini nikiongea shida zangu mwanangu ananitumia hela, namshukuru. Na baba yake juzi wakati tuko Tabora tulienda naye, Mwanza tulienda naye, baba Ali Kamwe tulikuwa naye Tabora mpaka Mwanza. Na alinihudumia mimi vizuri, yule mzee Kamwe kanihudumia vizuri. Nilikuwa nakula supu sijui nini nini, yule mzee ananinunulia.
Ndio maana umenenepa.
Umeona kutoka Mwanza.
Umerudi umenenepa.
Baba yake Ali Kamwe tumesafiri naye, tumeenda naye Tabora, tumetoka naye Tabora tumerudi naye Mwanza. Kwa kweli nilikuwa nikiingia naambia haya mama, agiza unachotaka.
Kwa sasa hivi stress ndogo ndogo huna.
Yaani sasa hivi stress sina zaidi ya stress ya Simba tu. Kula na we sina shida. Sababu juzi hiyo 25 ya Ahmed Ally na 35 ya Ali Kamwe bei gani? 60. Tayari biashara ninayo, jana nimeuza, leo tu nimetuma hela yangu iniletee kuku, kesho naletewa kuku nauza. Nashukuru msingi ninao nimeupata, baki wa yule mwanangu Jerumani.
Okay. Neno gani ambalo Mama Bocco leo unatamani kuambia mashabiki wa Simba na wale wote mashabiki zako ambao wanakupenda, wanakufuatilia, unatamani kuambia nini Mama Bocco?
Kwa mimi ninachopenda kuambia mashabiki wenzangu wa Simba, Simba ni yetu. Na Simba mimi nakwambia Zari, kwa kweli mimi ninapopita mitaani, jana Simba nani Yanga imefunga huko sijui goli 5. Zari ninachokwambia nitakuja kupata kesi. Kutokana na kitu gani? Mimi nakaa kule kwangu Midizini Manzese. Na watu wengi sana wa Yanga wananijua mimi. Kwa hiyo kila nikipita hivi leo wenyewe nikipita naambia hey, yani nikipita tu kama hivi njia mtu si wa Yanga anaweza kuambia hey, Yanga jana 5, sasa hivi tunavika 5-5 tu. Yani lile neno anaongea kunifumbia mimi. Sio mmoja. Yani kuanzia jana mpaka leo wenyewe hii asubuhi natoka nimevaa hizi jezi, nimetukana sana njiani. Na wanaonitukana wote nawajua. Sio nini, nini na nini. Ila ninachoomba, naomba kuambia mashabiki wa Yanga, mimi kunitukana tukana sipendi, kunichamba chamba sipendi. Sababu mimi najulikana na hisi, yani kila mtu ambaye nikipita mimi hata kama sijavaa jezi nachambwa. Kwa hiyo ninachoomba mimi, nawaambia mashabiki wa Yanga kabisa, wakiniona mimi lile neno la kupendaga kunitia maneno mimi silitaki. Nitakuja kupelekwa jela siku nitakuja kumtia mtu ngumi wa Yanga ambaye anayependa kunichamba chamba, nitakuja kupelekwa polisi. Ndio maana ninachoongea mimi neno langu, sitaki mashabiki wa Yanga sana kunifuatilia mimi kunichamba chamba. Mpira ni mpira, ile isipokuwa mimi sina raha kwangu Manzese. Nikipita mtu kasema hivi, kasema hivi, unavyonijua mimi mambo yangu ya Kristo ligi. Nitakuja kumshika mtu nikamtia ngumi, nikakamatwa nikapelekwa polisi. Kwa nami mashabiki wa Yanga ambao wanapenda kunifuatilia kule Manzese Midizini, ndio wao wananifuatilia, nakwambia Manzese Midizini. Naomba hawa mashabiki wa Yanga wasipende sana wakiniona mimi hata napita, hata kama mpira sijacheza, wanapenda sana kunitukana. Kwa hiyo mimi ninachoomba, naomba uwaambie sipendi mimi wanitukane. Nitakuja kumtia mtu ngumi nipelekwe polisi, au nitakuja kumtukana mtu nipelekwe polisi. Ninachoomba, sipendi mashabiki wa Yanga kunifuatilia mimi kunichamba chamba. Naongea Manzese kwangu Midizini.
Sawa, ujumbe huo wa Mama Bocco kwa mashabiki wa Yanga. Mama Bocco kashaongea, mimi hata sina haja ya kurudia. Ila mimi naitwa Zalia Mtabuenja kutoka Global TV, napatikana katika kipindi cha Mapito ambacho kinapatikana +255 Global Radio Jumanne, Alhamis na Jumapili. Lakini nyuma ya kamera ninaye Zakaria Juma ambaye ndo cameraman wangu. Endelea kutazama vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, And Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.